الدنيا، أرى الدنيا، أرى الدنيا.
Inachukiza mtu kuwa chungu isipokuwa ikifikia kwamba wana maudhi ya kupindukia. Fa innahu yajuzu qatluhunna, inafaa kumuua kwa hali hiyo. Tumefahamiana Waislamu? Chungu ikiwa hana madhara yoyote, yuko pengine kwenye nyumba yako umeketi sitting room, ukaona wapita pale kwa juu, sijui toka wapi chungu wao bwana, hebu nipele fagio, ukawasaga, ni makosa madamu hawajaleta maudhi. Allahumma iwe wameenea kwenye nyumba mpaka sasa imekuwa hakutambulikani, ama kuwazoa mathalan kwa kibamba kwa ustaarabu kawa mwage nje. Lakini masala ya kuwavurugwa na kuwavurunyua, hilo ni jambo ambalo limefanyeje? Ni jambo ambalo limekatazwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuharibu nyumba zao. Umepita pahali kuna nyumba za chungu wale, wewe ukazibomoa. Ukiulizwa mahali kwa nini wabomoa, wankufanya nini, huwezi kuelezea. Mafhum? Tayib. Al-Imam Ibn Uthaymeen katika sharhi yake ya Bulughul Marami, Fathu Dhil Jalali wal Ikram bi sharhi Bulughil Maram, akisherehesha hadithi ya wanyama wanne au wadudu wanne wasiofaa kuuawa, akamtaja naml. Anasema kwa sababu aliongea na nani? Na Suleiman. Aliposema ya ayatuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dhahika, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam akacheka kwa neno la nani? La yule chungu. Kwa hivyo kwa sababu hiyo Uthaymeen anasema kwenye sharhi yake ya Bulughul Maram, ndio maana ikawa haifai mtu kuua chungu. Vile vile haifai kumuua hudhud. Mfahamu hudhud? Ukiandika kwenye simu yako kwenye internet, ukiandika hudhud kwa Kizungu, kwa Kiarabu, itakuja katika picha pale, utamwona ni ndege wa aina gani. Pia hufai kumuua. Hufai kufanyeje? Hufai kumuua. Na hufai kula. Hufai kufanyeje Waislamu? Hufai kumla pia. Kwa sababu ikiwa hufai kumuua, ina maana huwezi kumla mpaka umuue mwanzo. Tumefahamiana eh? Tayib. Sasa hudhud pia hafai kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuwa ni askari wa kimataifa wakati wa Suleiman. Ilikuwa ni kiungo muhimu sana. Kama vile kocha anapocheza kwenye timu yake kuna baadhi ya maplayer hataki awakose. Sasa Hudhud ilikuwa kwenye kikosi cha Nabii Suleiman, anatakiwa apatikane. Katika Suratun Namli Mwenyezi Mungu atuhadithia kwa kusema watafaqada at-tayra, siku moja akalikagua jeshi. Maana alikuwa na majeshi ya kila aina. Kuna majeshi ya majini, lazima akague aone nani hakuja. Kuna majeshi ya simba akague, kuna majeshi ya ndovu akague. Kisha akifika kwenye majeshi ya ndege sasa, akija kwenye mstari wa ndege katika kuangalia akasema mali la ara alhudhuda, mbona simuoni huyu hudhud? Am kana min alghaibin, ama na yeye amekuwa katika watoro. Ameanza kukimbia kwenye klasi pia, amekuwa kama fulani pia mtoro mtoro. Basi akasema la uadhibannahu adhaban shadida, nikimpata leo akija nitamuadhibu adhabu ambayo ni kali sana. Imam al-Qurtubi anasema kwenye tafsiri yake, adhabu kali ni kutolewa manyoya yote akabakia nyama, kama vile kuku ukienda kununua. Hiyo ndio adhabu kali. Au la adhbahannahu, ama nitamchinja kabisa, kwa sababu anamkosea heshima president. Hakuna president kama Suleiman, hajatokea president kama huyo. Tumefahamiana? Hudhud atafutwa sasa, hayuko, na ni kiungo muhimu sana. Maana jeshi likitolewa kwenda kwenye vita, watu wakifika njiani wakisikia kiu yaulizwa Hudhud, hebu tuambie hapa tuweza kupata maji? Basi Hudhud yatuliza macho kwenye ardhi kwanza. Lakini anaambia naam mheshimiwa, maji yako. Alafu anapewa amri majini, kinachimbwa kisima, Madakika tu. Kuna mambo ya kupanda juu kuning'inia, kuna dakika kadhaa tu tushamaliza kazi. Tumefahamiana? Tayib, sasa aliposema nitamchinja ama nitamuua, ghafla Hudhud akatokezea. Akamwambia, mheshimiwa, nimekuja na habari mimi kutoka Saba. Wewe huzijui hizo habari. Kuna mwanamke yuko kadhaa kadhaa, yafanya kadhaa wa kadhaa. Nabii Suleiman akamwandikia barua. Akamwambia, haya, tutatizama ulioyasema ni ukweli ama ukuja hapa kuandika kuleta stori zako za kirongorongo hapa. Uchunguzi ukaanza. Ilipofanywa uchunguzi ikawa Hudhud amepatikana kwamba ni nini? Ni mkweli kwamba kuna mwanamke watu wamekaa hapo kwake wanasujudia jua, mwanamke pamoja na watu wake. Nabii nani Hudhud ndo alioleta hizo habari. Ameyaona asiyoyaona nani Suleiman. Alikuwa hajui. Alipoona kwamba ni kweli sasa, basi akamwambia una bahati. Hichi kisa hapa tu yani chatupa mafunzo mengine, nitoke kwenye maudhui kidogo. Chatupa mafunzo ya mtu kuhakikisha jambo kwanza kabla hujachukua hatua. Nabii Suleiman alipoambiwa na Hudhud kuna mwanamke hivi na hivi, hakufanya yale kama mambo yetu. Wewe utakunichezea mia kile. Unafanya mimi mtoto sielewi. Sheikh, usichunguze kwanza. Wewe umepata habari mkali watakupigana. Chunguza Sheikh. Alipochunguza akakuta Hudhud ni mkweli. Sasa wasemaje angemwambia hakuna habari za mwanamke wala nini, malizana na ujamaa. Angekula kisu Hudhud, alafu baadaye ndo asikie kwamba kuna mwanamke. Ingekuwaje hali? Ingekuwa ni mambo ya kujuta. Na Hudhud ni askari muhimu sana. Imam al-Qurtubi asema siku moja Hudhud amekaa juu ya mti, Suleimani yupita, na chini kuna mtoto mdogo ameweka mtego pale. Nabii Suleimani akamwambia Hudhud, vipi boss? Nadhani wamuona huyo kijana hapo chini anapofanya. Kwa hiyo chunga sije ukaenda ukapata kisu bure. Umemuona lakini Hudhud amwambia, mheshimiwa bana, mimi naona maji chini ya ardhi kule. Tashindwa kumuona hichi kitoto hapa, atatengeneza mtego atakunishika. Hata ni babaisha hata sikusumbua. Akamwambia mimi nakupa tu na kutanabahisha na kuweka alert tu yani. Suleiman amekwenda, akirudi Hudhud yuko kwenye mtego. Akirudi Hudhud yuko kwenye nini? Kwenye mtego. Imam al-Qurtubi asema aliporudi sasa akamuona akamwambia, Hudhud imekuwaje tena wewe mtu waona maji chini Sheikh? Huyu mtoto umekuwaje amekushinda bana? Akamwambia idha jaa al-qadaru ami al-basaru. Kadari ikija macho pofuka. Kwa hiyo ni kadari tu, hata usi mind boss. Wewe nitoe tu, sije jamaa kaja hapa akanipiga kisu. Akatolewa. Kwa hiyo miongoni mwa wanyama au wadudu ambao hufai kuwaua ni nani? Ni Hudhud. Hufai kumuua kabisa, wala hufai kumla kama ambavyo imeelezewa. Kwa hivyo chungu vile vile hali ni kawaida. Anasema wayukrahu qatlu alqummala bin nar. Alqummala huu ni mmoja katika wadudu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba, na aliwahi kuwatuma Mwenyezi Mungu kwa kaumu fulani ikiwa ni adhabu. Alisemaje kwenye ile aya? Fa arsalna alayhim at-tufana waljarada walqummala wadhafadi'a. Walitumiwa huyo mdudu. Pia hufai kumuua kwa moto. Wala yahillu qatlu adh-dhafadi', haifai kumuua chura chura. Hufai kumuua nini dokta? Chura chura yule kwenye maji hufai kumuua pia. Lianna an-nabiyya naha an qatli adh-dhifda, kwa sababu mtume amekataza kuuawa mdudu kama huyo.
سأسأل عن أمور كنت فيها، فما عذري هناك وما جوابي، فإما أن أخلد
Hawa ni baadhi ya wadudu au wanyama ambao tumekatazwa kuwaua katika sheria yetu ya Kiislamu.